Na kukaribisha katika kipindi cha Sifa. Tuna raha katika studio manake Stephanie Ayayo anatupa raha, anatusimulia tu mawili matatu hapa kabla kipindi kiweze kung'oa nanga. Na kukaribisha kwa njia ya kipekee ili uweze kuungana nasi katika kipindi hiki leo hii, tukiungana na waimbaji toka kanisa la Makongeni kule maeneo ya Homa Bay. Najua wengi tunatambua tu kanisa marafiki zangu tokea maeneo ya Nairobi wanajulikana kama Makongeni SDA Choir jijini Nairobi. Kumbe makonge haya hayakumea Nairobi peke yake. Hata maeneo ya Homa Bay kuna makonge yamemea pale. Na wanakwaya hawa wako pamoja nasi kwa saa nzima hivi. Naamini kwamba watakubariki kwa njia ya kipekee. Naomba kwamba usiweze kubanduka, manake wamekuja kwa wingi tu, ni wachache tu wamepata nafasi hii katika sehemu ya kwanza, wengine watakuwa wanaungana nasi katika sehemu ya pili. Na bila kupoteza wakati, nipe ruhusa ili mie niweze kuondoka, nikuache mikononi mwao waweze kukubariki na nyimbo zao za utangulizi. Usiende mbali.
Mungu mwenye nguvu, sifa zako zisikike kwa kuwa umetenda mambo makuu kwetu. Haleluya, ni kwa neema tumepona kutoka katika mtego wa yule mwindaji. Jina lako litukuzwe. E Mungu mwenye nguvu, sifa zako zisikike kwa kuwa umetenda mambo makuu kwetu. Ni kwa neema tumepona kutoka katika mtego wa yule mwindaji. Jina lako litukuzwe. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi, sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi, sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. E Mungu mwenye nguvu, umekuwa ngome yetu na kimbilio letu, kwako tuko salama. Umbali huu tumefika kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika safari. Jina lako Ebeneza. E Mungu mwenye nguvu, umekuwa ngome yetu na kimbilio letu, kwako tuko salama. Umbali huu tumefika kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika safari. Jina lako Ebeneza.
Si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi. Sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi. Sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi. Sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi. Sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Heri mtu yule anayemcha Bwana, ataishi kuwa na uzuri wa Mungu. Mkeo atakuwa kama mzabibu, wanao kama miche ya mizeituni. Ni neno jema kumfanya Bwana Mungu kuwa ngome katika nyumba yako. Heri mtu yule anayemcha Bwana, ataishi kuwa na uzuri wa Mungu. Mkeo atakuwa kama mzabibu, wanao kama miche ya mizeituni. Ni neno jema kumfanya Bwana Mungu kuwa ngome katika nyumba yako. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Unasumbuka bure kwenda kwa waganga, hao ni wanadamu waliopotea, watakufanya uangamie milele, kwa kuwa hawajali neno la Bwana. Tafuta uso wake Mungu Muumbaji, akulinde pamoja na nyumba yako. Unasumbuka bure kwenda kwa waganga, hao ni wanadamu waliopotea, watakufanya uangamie milele, kwa kuwa hawajali neno la Bwana. Tafuta uso wake Mungu Muumbaji, akulinde pamoja na nyumba yako. Bwana Asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Osiep maber aseyudo, noywaya chon koton herane, chunya koro aketo ne ngimana ndalo duto. Osiepna maber en Yesu, nothona e msalaba, ringre owuon nomiyo, en ngimana nyaka chieng'. Osiep maber aseyudo, noywaya chon koton herane, chunya koro aketo ne ngimana ndalo duto. Osiepna maber en Yesu, nothona e msalaba, ringre owuon nomiyo, en ngimana nyaka chieng'. An gi Yesu, en moroma, en motaya e wuodha me piny, en jawarna, en jakonya, aseyudo osiep maber. An gi Yesu, en moroma, en motaya e wuodha me piny, en jawarna, en jakonya, aseyudo osiep maber.
En moroma kendo en motaya e wuodha me piny. En jawarna, en jakwana, adier aseyudo osiep maber. Nimesongwa na shida za dunia, fedheha za dunia zimenilemea, hakuna wa kunipa tumaini, nitazame wapi? Giza nene limetanda usoni mwangu, kote kote ni giza, japo wenzangu wananitoroka, mimi namwamini Yesu anaweza. Nimesongwa na shida za dunia, fedheha za dunia zimenilemea, hakuna wa kunipa tumaini, nitazame wapi? Giza nene limetanda usoni mwangu, kote kote ni giza, japo wenzangu wananitoroka, mimi namwamini Yesu anaweza. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati, shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati, shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Kila mara tupatapo mateso, tusitafute suluhisho kwa waganga. Mwokozi wetu yu pamoja nasi, wa kutuokoa. Ni hakika kwamba Yesu yuko tena, ndiye ngao thabiti. Japo wengine watanidharau, mimi namwamini Yesu anaweza. Kila mara tupatapo mateso, tusitafute suluhisho kwa waganga. Mwokozi wetu yu pamoja nasi, wa kutuokoa. Ni hakika kwamba Yesu yuko tena, ndiye ngao thabiti. Japo wengine watanidharau, mimi namwamini Yesu anaweza. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati. Shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati. Shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini.
Ni kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati. Shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati. Shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nimesikia habari njema, habari ya ukombozi wetu. Si hadithi, ni ukweli kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu tuwe hai, tusiwe tena chini ya dhambi, tuishi kama wana wa Mungu. Yesu Kristo amekuwa haki yetu, ndani yake tumekuwa zaidi ya washindi. Nimesikia habari njema, habari ya ukombozi wetu. Si hadithi, ni ukweli kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu tuwe hai, tusiwe tena chini ya dhambi, tuishi kama wana wa Mungu. Yesu Kristo amekuwa haki yetu, ndani yake tumekuwa zaidi ya washindi. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakaye niongoza safarini hata nifike kwenye mji wa amani. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakaye niongoza safarini hata nifike kwenye mji wa amani. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Hebu pokea Mwokozi Yesu upate kuwa kiumbe kipya. Si hadithi, ni ukweli kwamba tulitanga mbali katika shimo la mauti. Adamu alipomwasi Mungu, sote tukawa wenye dhambi asili.
Fanya moyo wako kuwa mgumu, uelewe utakosa uzima wa milele. Hebu pokea Mwokozi Yesu upate kuwa kiumbe kipya. Si hadithi, ni ukweli kwamba tulitanga mbali katika shimo la mauti. Adamu alipomwasi Mungu, sote tukawa wenye dhambi asili. Ukifanya moyo wako kuwa mgumu, uelewe utakosa uzima wa milele. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakaye niongoza safarini, hata nifike kwenye mji wa amani. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakaye niongoza safarini, hata nifike kwenye mji wa amani. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakaye niongoza safarini, hata nifike kwenye mji wa amani. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakaye niongoza safarini, hata nifike kwenye mji wa amani. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu.
Naamini kwamba muda huu mchache ambao tumekuwa na wao wamekubariki kwa njia ya kipekee. Hivyo basi naomba uweze kutupa ruhusa ili tuende katika pumziko kidogo, lakini usiende mbali, manake bado tuna sehemu ya pili. Nyimbo zilizosalia zitakuwa zinakujia katika sehemu hiyo, sehemu ya pili. Usiende mbali. Yule ambaye anajiunga nasi hivi sasa, tunakukaribisha kwa njia ya kipekee katika sehemu ya pili, kipindi cha Sifa, Na nakusihi usiweze kubanduka, manake katika kipindi hiki kwa dakika 30 ambazo zimesalia tutakuwa tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo, na waimbaji hawa tokea kanisa la Makongeni wamejiandaa vilivyo. Ikiwa ulikosa sehemu ya kwanza, usikose sehemu ya pili. Tulikuwa na kikosi tofauti kidogo katika sehemu ya kwanza. Sehemu hii ya pili kuna kikosi kingine, kuna wachache ambao wamesalia ambao walikuwepo katika sehemu ya kwanza, lakini nyuso ngeni ngeni zinajiunga nasi, na naamini kwamba katika sehemu hii watakubariki kwa njia ya kipekee kuanzia hivi sasa.
E Mungu mwenye nguvu, sifa zako zisikike kwa kuwa umetenda mambo makuu kwetu. Haleluya, ni kwa neema tumepona kutoka katika mtego wa yule mwindaji. Jina lako litukuzwe. E Mungu mwenye nguvu, sifa zako zisikike kwa kuwa umetenda mambo makuu kwetu. Ni kwa neema tumepona kutoka katika mtego wa yule mwindaji. Jina lako litukuzwe. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi, sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi, sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. E Mungu mwenye nguvu, umekuwa ngome yetu na kimbilio letu, kwako tuko salama. Umbali huu tumefika kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika safari. Jina lako Ebeneza. E Mungu mwenye nguvu, umekuwa ngome yetu na kimbilio letu, kwako tuko salama. Umbali huu tumefika kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika safari. Jina lako Ebeneza. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi, sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi, sasa Aliyekuwa nasi angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. Kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi, sasa kama si Bwana aliyekuwa nasi, angalitumeza hai hasira yake ilipowaka. Sifa ni kwake Mungu mkuu. E Bwana Mungu wetu uketiye juu, twakuhitaji sasa katika safari ni vikwazo nasi hatuwezi, vita ni vyako Bwana, utupiganie. E Bwana Mungu wetu uketiye juu, twakuhitaji sasa katika safari ni vikwazo nasi hatuwezi, vita ni vyako Bwana, utupiganie, kwani sisi tu wageni mbele zako Bwana, na wasafiri kama walivyokuwa Baba, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala tarajia kukaa hapa hapana, kwani sisi tu wageni mbele zako Bwana, na wasafiri kama walivyokuwa Baba, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala tarajia kukaa hapa hapana. Giza linasongea, mashaka, mashaka, wafalme wa dunia hii wamejipanga, wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Giza Kama walivyokuwa baba, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala tarajia kukaa hapa, hapana.
Wasewinjo wach maber, Yesu biro kendo. Waweruru gi teko, Yesu biro kendo.
Waseneno ranyisi mare, biro ne to koro chiegni. Kik wanyosre, wamoruru, Yesu biro kendo. Waseneno ranyisi mare, biro ne to koro chiegni. Kik wanyosre, wamoruru, Yesu biro kendo. Machiegni wenge duto biro rango polo malo, enobed mor ne jogo matiyo ne gadier. Waseneno ranyisi mare, biro ne to koro chiegni. Kik wanyosre, wamoruru, Yesu biro kendo. Waseneno ranyisi mare, biro ne to koro chiegni. Kik wanyosre, wamoruru, Yesu biro kendo. Haleluya, haleluya, Yesu biro kendo. Waweruru gi teko, Yesu biro kendo. Wan gadier kuom biro mar Jawar, biro ne okayo machiegni. Wamoruru, waweruru, Yesu biro kendo. Wan gadier kuom Bwana, neno lako lasimama, lasimama imara hata milele. Tena uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Neno lako ni taa ya miguu yangu, tena ni mwanga wa njia yangu. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. E Bwana, neno lako lasimama, lasimama imara hata milele. Tena uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Neno lako ni taa ya miguu yangu, tena ni mwanga wa njia yangu. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Bwana Mungu ametamalaki, na neno lake liko imara, alitamka vyote vikawa. Sifa na utukufu ni kwake. Heri wao walio kamili, waendao kwa sheria ya Bwana. Japo maovu kuongezeka, lakini hao watazidi kutakaswa. Bwana Mungu ametamalaki, na neno lake liko imara, alitamka vyote vikawa. Sifa na utukufu ni kwake. Heri wao walio kamili, waendao kwa sheria ya Bwana. Japo maovu kuongezeka, lakini hao watazidi kutakaswa. Japo maovu kuzidi nchini, machukizo pia uharibifu. Hata hivyo neno la Bwana Mungu litabaki kusimama imara. Wanaomcha Bwana watazidi kung'aa katika ulimwengu wa giza. Watainua juu agano la Bwana, kutii na kutunza amri zake. Japo maovu kuzidi nchini, machukizo pia uharibifu. Hata hivyo neno la Bwana Mungu litabaki kusimama imara. Wanaomcha Bwana watazidi kung'aa katika ulimwengu wa giza. Watainua juu agano la Bwana, kutii na kutunza amri zake. Bwana Mungu ametamalaki, na neno lake liko imara, alitamka vyote vikawa. Sifa na utukufu ni kwake. Heri wao walio kamili, waendao kwa sheria ya Bwana. Japo maovu kuongezeka, lakini hao watazidi kutakaswa. Bwana Mungu ametamalaki, na neno lake liko imara, alitamka vyote vikawa. Sifa na utukufu ni kwake. Heri wao walio kamili, waendao kwa sheria ya Bwana. Japo maovu
Mtazamaji, wanasema kwamba Bwana Mungu ametamalaki na neno lake li imara. Sisi hapa tunamsifu kila wakati. Vile vile tungependa kukutaarifu kwamba ni vyema ikiwa wewe mienendo yako itaenenda na neno lake, manake kila wakati wewe uko imara, haijalishi shida na matatizo ya ulimwengu huu. Tungependa kutamatishia hapa siku hii ya leo. Tunapoondoka tunatambua kwamba kuna mengi tu ambayo yanatukumba katika maisha yetu kila wakati. Wameimba na kutueleza kwamba katika ulimwengu huu kuna shida na matatizo ya hapa na pale. Wimbo huu ambao ninamuomba mwelekezi wangu aweze kuwapa nafasi ya mwisho aweze kurudia wimbo huu kwa njia ya kipekee. Imekuwa mara mazoea yangu kwamba tunapomaliza nafanya ile wazungu wanaita special dedication. Stephanie Ayayo alipata yake na wengine wengi wamepata zao. Leo hii siondoki bila kumpelekea wimbo huu mwenzangu anaitwa Rehema Onduru. Naamini kwamba wimbo huu utamzungumzia kwa njia ya kipekee na atabarikiwa wiki hii nzima. Kuwa na wakati mwema. Mwenyezi Mungu akupe afya njema wiki nzima hadi tukutane katika kipindi cha Sifa wiki ijayo, siku na saa ni kama hii ya leo.
Nimesongwa na shida za dunia, fedheha za dunia zimenilemea, hakuna wa kunipa tumaini, nitazame wapi? Giza nene limetanda usoni mwangu, kote kote ni giza, japo wenzangu wananitoroka, mimi namwamini Yesu anaweza. Nimesongwa na shida za dunia, fedheha za dunia zimenilemea, hakuna wa kunipa tumaini, nitazame wapi? Giza nene limetanda usoni mwangu, kote kote ni giza, japo wenzangu wananitoroka, mimi namwamini Yesu anaweza. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati, shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati, shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Kila mara tupatapo mateso, tusitafute suluhisho kwa waganga. Mwokozi wetu yu pamoja nasi, wa kutuokoa. Ni hakika kwamba Yesu yuko tena, ndiye ngao thabiti. Japo wengine watanidharau, mimi namwamini Yesu anaweza.
Mateso, tusitafute suluhisho kwa waganga. Mwokozi wetu yu pamoja nasi wa kutuokoa. Ni hakika kwamba Yesu yuko tena, ndiye ngao thabiti. Japo wengine watanidharau, mimi namwamini Yesu anaweza. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati. Shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati. Shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati. Shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati. Shida za ulimwengu zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema na kunipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati.